Inakuwaje ndugu zangu wa YouTube, ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai ambao akatujalia tukutane katika jamii yetu ya YouTube bwana. Na sasa hivi tunaenda katika key ya D kuzijua kodi zote ambazo zipo katika key ya D, kama tulivyokuwa katika mfululizo kuzijua kodi zote ambazo zipo katika hizi key 12 ambazo tunazitumia katika muziki. Na bila kuchukua ni muda wenu, basi hapa tuna D ambayo ni moja, na kitu chote ambacho natakiwa kufanya ni kujua D major scale. Na lazima uimbe do re mi fa sol la ti do la ti la so fa mi re do. Hilo hapo kishalijua, unachokifanya unafuatisha zile ile do re mi fa sol la ti do, kuzitafuta kodi do inaza moja ambayo ni D major ya do re re inaza mbili ambayo ni E minor, do re mi ambayo hii hapa ni hapa F sharp minor, do re mi fa do re mi fa, hii hapa ni hapa na kwa G major. Kwa tuna do re mi fa au tuna do re mi fa do re mi fa so, hii hapa ambayo ni hapa. Kwa tunakwenda tunaenda tunaweza kwenda do re mi fa so au do re mi fa so, tena do re mi fa so la. Hii ndio hii hapa ambayo ni sita kwa D minor au do re mi fa sol la ti ambayo ni hapa ambayo inakuwa ni saba ni diminished, au hapa naishika hivi alafu nenda tena kwenye moja do re mi fa sol la ti do ambayo ni D major. Kwa hiyo ndani ya key ya D kodi tulizokuwa napo ni D major ambayo ni moja, E minor mbili, F sharp minor tatu, G nne, A tano, B minor inakuwa ni sita, au unaweza kuipiga hapa. Alafu tuna C sharp minor diminished ambayo inakuwa ni saba, unaweza kuipiga hivi, ambayo ni hapa hapa, unaweza kuipiga hivi, alafu narudi tena kwenye D. Na kama huwezi kuzishika hizi kodi bado ni ngumu, ndio maana tuna kapo ile kapo tulivyokuwa nilikuwa nasema unaweka kwenye fret ya pili tu, unashika nyuzi zote, basi unakuwa unafuatisha ule mfumo wa C. Yaani unapiga kodi ndani ya key ya D kama uko katika key ya C, yani kama vile unavyoshika C, lakini ushakuwa katika key ya C, key ya D, samahani. Kwa ndugu zangu, hizo ndo kodi ambazo zinapatikanika ndani ya key ya D.
Bwana, inakuwaje ndugu zanguni? Basi na habari njema kwa wale ambao wamekuwa wakitaka kunisupport, na YouTube imeleta njia mpya ambayo unaweza kunisupport. Ukiangalia katika video yangu yoyote ile, hapa chini kuna sehemu ya kulike, alafu kuna sehemu ya kushare, alafu kuna sehemu ya kuremix, alafu nakuja kwenye thanks. Bonyeza kwenye ile pale thanks. Kama hapa nikibonyeza sasa hivi itanipeleka sehemu ambayo naweza nikatuma pesa. Unaona kuna randi 40, 100 kwenda juu. Kwa hiyo ukibonyeza pale inakuletea kwenye sehemu ambayo unaweza ukabuy na send ile thanks na kitu chochote. Unaweka tu kadi yako ya benki, benki yote unayoitumia, unanitumia kiasi chochote ndugu yangu unachojihisi kunitumia, nitashukuru ndugu zangu. Naombeni support yangu, si unajua bwana, ili na mimi nizidi kuwa na bidii na kuweza kuleta video kila mpya. Si unajua saa muda mwingine mwanangu tunakimbizana na maisha, lakini nikiwa na support yenu basi najijenga zaidi na tunazidi kupeana. Si unajua majuzi nikibonyeza kama hapo kwenye 40, unaona kama inafunguka hapo, inanipeleka sehemu na inaniambia niweze kuweka bank details. Na kama ndugu yangu unataka kunisupport, basi wakati ndio huo wa kuweza kunisupport, kunitumia chochote kile kidogo ulichokuwa nacho, nitashukuru ndugu zangu.
Tuonane kwenye video inayofuata, na kama hujasubscribe hakikisha unasubscribe na unabonyeza kengele ili nikiachia video nyingine uweze kujulishwa na uweze kufuatilia mfululizo wote wa key 12 na kodi zake. Tuonane kwenye video inayofuata.